Every time President Uhuru Kenyatta takes the stage to address a gathering, especially in Swahili, Kepha Ng'ang'a, an out-of-class primary school teacher, pays so much attention as he reminisces with nostalgia night meetings, or should we call them night classes, he held with President Uhuru Kenyatta that made him a Swahili wordsmith.
Nakumbuka kuna jina ambalo nilimweleza akashindwa sana, jina Shashimamishi.
Ng'ang'a says he polished and sharpened him to speak with the common mwananchi during his 2002 presidential campaigns.
Hangerudia kosa, isipokuwa mpaka sasa ni kosa moja tu anakosea kila mara, sema kazi ambaye
ya hospitali ambaye itajengwa hapa chini.
Cooling plant ambaye itakuwa na capacity ya lit.
But how did Kepha Ng'ang'a, a mere primary school teacher who was not known to the high and mighty, got the rare opportunity to instruct a prince who would have had all the best teachers in the world to his beck and call? We catch up with Kepha Ng'ang'a in Thika's Makongeni Phase 4 estate. Kepha has been living in this rental house that he calls home for the last 18 years. He vividly remembers a prize-giving day in September 2002 at Happy Times Academy in Gatundu, where he was the masters of ceremony. He was a teacher at the same school.
Kitengo changu cha Kiswahili nilikuwa naongoza sana. Kwa hivyo katika hafla za kutuzwa hidaya nilikuwa napokea karibu zote, na pia vyeti niko navyo vingi.
Among the parents who had attended the prize-giving day was Wamatu Njoroge, the then Information Permanent Secretary. Out of Kepha's strong mastery and impeccable Swahili language, Wamatu approached him and recruited him to Uhuru's communication team.
Kwake nilipoenda akanieleza, kuanzia leo nataka mwaka wa 2002 nataka uwe unasaidia rais wetu Kiswahili. Kamuuliza Kiswahili nimsaidie namna gani? Akanieleza unataka kumboresha Kiswahili, Kiswahili cha siasa.
His work was well defined to teach and sharpen Uhuru's Swahili as he interacted with electorates.
Kuna wakati alinifurahisha sana, maadamu Kiswahili chake nimenena hapo awali, sikuwa nataka kumfundisha Kiswahili cha darasani, Kiswahili cha kuzungumzia umati wa watu, cha kampeni. Nakumbuka ya kwamba akisema safari ni hatua na tumetoka mbali. Na nakumbuka akisema ya kwamba meli imeng'oa nanga. Nilifurahi sana. Tumeshang'oa nanga sasa. Sasa ni kuingia kwa Wanjiku. Wakati hakutumia, anatumia Wanjiku kwa raia kuomba kura, nikiuza sera yangu kama kijana mdogo ambaye angetaka kuongoza nchi hii.
4 times in a week, Kepha would meet up with Uhuru at an office at Chancery Towers or at the Kenyatta International Convention Center for lessons that mostly took place in the evenings.
Ikiwa ni kila juma, nilikuwa tu naruka kama juma moja tu. Lakini kwa sababu ya mikutano, msururu wa mikutano ya kisiasa ilikuwa inalingana na ratiba yake anaelekea wapi. Kwa hivyo singeelezwa ni kesho nisije. Ni moja kwa moja tukienda katika mikutano, mara moja ningekuwa naye katika ofisi, nimkosoe, tukosoane, na nieleze pia nimpe heko, kwa sababu Kiswahili kuzungumza kwa ufasaha na kuelezea umati wa watu na pia kuelezea sera zako zile unataka kuwafanyia Wakenya haikuwa kazi rahisi.
Kepha says President Uhuru Kenyatta would grasp new Swahili terminologies and phrases with ease. He says he was cooperative and jovial at all times.
Nakumbuka vigogo wakati walikuwa anasakwa sana na Mwai Kibaki, NAK, akina Raila pale, akina hayati George Saitoti, Moody Awori. Kwa hivyo wangemwangalia vibaya sana. Huyu ni mtoto mdogo, hajajitoma katika siasa. Sasa kwa sababu alikuwa anaogopa sana, nitasimama jukwaani, mamia, mamilioni ya watazamaji wataniangazia, nitasemaje kwa lugha hii ngumu? Kwa King'eng'e alikuwa sawa.
She was so eloquent. He was so eloquent. Lakini Kiswahili ilikuwa na utata katika hali ya kujifundisha, lakini alikuwa anakielewa vizuri sana.
Kepha would be in President Kenyatta's campaign caravan, and after an arduous day, they would sit down to review Uhuru's speeches and point out where he erred and the areas he was to improve on.
Kimpiga msasa, ndugu zanguni. Unajua neno hilo ni lile la zama lile lilikuwa linatumiwa sana na baba yake. Kwa hivyo, na kwa sababu tuko katika mwamko mpya, na mwamko mpya huu Kiswahili kinazidi kutambaa na kufika katika kileleta, tulikuwa tunamweleza ni ndugu zangu. Ndugu zangu. Hata huwezi ukasema ndugu zanguni, ni ndugu zangu. Kwa hivyo alikuwa mtulivu na pia alikuwa mcheshi ambaye anapenda sana kujua Kiswahili. Kwa hivyo maneno magumu yale ambayo labda alikuwa anashindwa nayo, nilikuwa nampiga jeki sana. Hakuwa anakosa darasani. Akiniarifu ya kwamba tukutane saa 4, alikuwa na wageni wengi sana. Ratiba yake ningemweleza, Kefas ameshaingia. Sasa ni wakati wangu wa kufundishwa. Alikuwa mcheshi, anafurahia, mchangamfu, na pia hakuwa anachelea kile Kiswahili ambacho nilikuwa namkosoa. Kila mara alikuwa anajikosoa yeye mwenyewe.
Kepha would write draft speeches for Uhuru, give him mock examinations and rate his performance until the country went to the polls.
Pale tulikosea pale, unastahili ufanye pale. Pale ulielezea vyema sana. Naam, mpaka ukaeleweka. Sasa mtihani wangu ni baada ya mikutano, kisha ninaalikwa katika ofisi ya Chancery au KCC kwenda kumkosoa. Na nikimkosoa, kitu ambacho kilikuwa kinanipiga jeki sana na kushangaza ni anaelewa sana. Hakuwa anasahau. Hakuwa msahaulifu kama ngiri. Alikuwa anakielewa. Hangerudia kosa mpaka tamati. Nakumbuka siku ya mwisho ili aende mkutano ule mkubwa kule Uhuru Park, wakati walipokuwa na makamu wake wa rais, Wycliffe Musalia Mudavadi. Nakumbuka Kiswahili alikuwa amekiboresha sana.
After Uhuru lost during the 2002 polls and the subsequent death of Wamatu Njoroge, Kepha and Uhuru's meetings came to a halt.
Sasa unajua aliposhindwa kwa kujaribu sana, nakumbuka alipata kura milioni 1.2. Aliwachwa na Kibaki na milioni 3 na alienda nchini Marekani, akaja akawa sasa kiongozi wa upinzani. Sasa unajua sasa wakati huo pilikapilika za hapa na pale, kazi imekatika pale. Sasa ni kuanza kuzibua riziki, nione angaa kama nitarudi nipate kazi. Niliteseka sana kupata kazi. Lakini tunasema ya kwamba mwenda tezi na omo, marejeo ni ngamani. Kweli nilifundisha Happy Times. Mjomba alikuwa amenieleza mambo yakishindikana, mambo yakienda sege mnege, wewe ni mtoto wetu. Rudi, utaendelea kufundisha. Huku tukizidi kumsaka sasa kiongozi wa upinzani ambaye sasa alikuwa Uhuru Muigai Kenyatta.
His has been an insurmountable journey of reuniting with his former student.
Kwanza ningetaka tu ile ahadi aliniahidia. Ahadi ni deni. Ni kukosa moja, nilikosa fursa kumfikia, maana vizingiti. Ningali mchanga, sijazeeka.
All is left is vivid yet precious memories and this file that contains all they did together those nights at Chancery, Windsor and Kenyatta International Convention Centre. For the last 18 years, Kepha Ng'ang'a has preserved this file that contains treasured memories when he used to teach President Uhuru Kenyatta how to address a political gathering in proper Swahili. For now, Kepha hopes that one day he will meet President Uhuru Kenyatta, hand him this file, and probably to rate how well he addresses his political crowds in Kiswahili. Reporting for TV47 from Thika, my name is Mwangi Maina.
What a story.